Yes, ni time nyingine tena, moto unaendelea kuungua and of course tunajua kesho ni siku ya Yanga Day, siku ambayo tunaenda kushuhudia lile likosi la funga kazi kwa ajili ya kwenda kuona ni watu gani ambao watakisimamisha, watu gani watakiwasha kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa msimu wa 2026 27. Kitu kikubwa ambacho pia tunakisubiria kama surprise ni kujua ni nani ambaye atatambulisha wachezaji wetu au wachezaji wa Yanga kwa msimu wa 2026 27. Tunajua kwa kipindi chote hichi kirefu tangu Haji Sunday Manara alivyotoka pale Unyamani, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamisha ile lineup ya wachezaji wapya wa kikosi cha Yanga. So kwa msimu huu itakuwa vipi? Ngoja tusubirie. Ali Shaban Kamwe hajasema chochote msimu huu kama ambavyo alisema msimu uliopita, akasema kwamba yeye atafanya unyama sana kwenye kutambulisha wachezaji, lakini tuliona mambo yalienda tofauti na akaja kusimama Haji Sunday Manara kama ambavyo amekuwa akifanya. So mpaka sasa hivi mimi naweza nikaguess Haji Sunday Manara anarudi tena kwa mara nyingine kwenye kutambulisha wachezaji wapya wa kikosi cha Yanga. So kama una opinion tofauti, dondosha opinion yako hapo, lakini pia leo ni siku ya Simba Day, wametimiza miaka yao 90 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936 kama sikosei, na ndo wametimiza miaka yao 90. Ni kitu gani kwenye miaka hii 90 wanakikumbuka? Watu wengi sana, hasa si Gen Z, tunakumbuka kuanzia 2010 na 2010 kuendelea. So nyuma nyuma huko kuna namna tunasoma au ni records ambazo wengi wanazisoma na kuweza kurifaa kutokana na kile ambacho wamekisoma. Hatujashuhudia sana vitu vingi ambavyo mnyama ameweza kuvifanya uwanjani. Mambo akisikia kina King Kiba Deni Mputa wanatupia mihati trick kipindi hicho, wengine hata television kwa upande wetu zilikuwa bado ni kimeo, ila ndio hivyo tunasoma na tunakuja kuhadithia kama ambavyo pia wenzetu wamesoma na mahistoria yetu tumesoma shuleni na tunahadithia kama ambavyo pia tunasimuliwa. So nyama ni wingi, mimi official pia ntiza underscore kwenye follow pale Instagram, lakini pia pale mjini YouTube kwa jina la PM Online. Instagram ni it's PM Short kama ambavyo inapatikana hapa kwenye ukurasa wa TikTok. Till next time,